Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Simba Sports Club wakicheza dhidi ya timu ya Yanga Sports Club. Hatimaye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wao wameweza kutoa taarifa mpya kwenda kwa umma kuhusiana na mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kati ya timu ya Simba dhidi ya timu ya Yanga Sports Club. Sasa ni taarifa gani hiyo ambayo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameweza kuitoa kwenda kwa umma kuhusiana na mchezo huu? Undani wa taarifa hii tutakuja kukujuza na kukusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus. Cha kufanya sasa ili usipitwe na hii taarifa yetu mpya, hakikisha mwana michezo wangu unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo, hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakujuza na kukuhabarisha wewe moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus. Hautakaa kuwaza tena utajipatia wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekwisha weza kukusogezea taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama linasalia kuwa jepesi kabisa, ni kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekuwekea kupitia hapa hapa SR Media Plus. Na kama tayari umekwisha kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimeweza kukujuza hapo awali. Kama ninavyofahamu, mara baada ya timu ya Simba na timu ya Yanga kuweza kukutana kwenye fainali ya Muungano Cup Aprili 29, sasa timu hizi mbili zinakwenda tena kukutana Mei 3 katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pale kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja ambao ndio umeweza kuteuliwa kwenda kuchezwa mchezo huu wa Kariakoo Derby mara baada ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuweza kufungiwa kwa muda kutokana na kupisha ujenzi ambao unaendelea ndani ya kiwanja hiko cha Benjamin Mkapa. Sasa kuelekea kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, miamba wawili timu hizi mbili, timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga wanakwenda kukutana, hii ikiwa ni mara ya tatu ndani ya msimu mmoja timu hizi mbili zinakutana katika michuano mbalimbali. Mara ya kwanza hizi wanakwenda kukutana ni mara ya nne kumrazi, ambapo timu hizi mbili zinaweza kukutana. Mara ya kwanza waliweza kukutana kwenye ngao ya jamii, timu ya Yanga aliweza kuibuka na ushindi. Mara ya pili wakakutana kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza, ambapo timu ya Yanga na timu ya Simba hakuna timu yoyote iliweza kufumania nyavu za mwenzake na mchezo ukatamatika kwa sare. Mara ya tatu waliweza kukutana katika fainali ya kombe la Muungano Cup, ambapo timu ya Simba waliweza kuibuka na ushindi wa chuma 1-0. Sasa kwenye mchezo wa Mei 3, safari hii inakuwa ni mara ya nne timu hizi mbili wanakwenda kukutana ndani ya msimu mmoja. Na ukiangalia takwimu kwenye michezo hii mitatu ya nyuma ambapo timu hizi mbili wameweza kukutana, imepatikana sare moja na kila mmoja akiweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo mmoja. Yanga aliweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ngao ya jamii, Simba ameibuka na ushindi kwenye mchezo wa kombe la Muungano Cup, lakini sare iliweza kupatikana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara mzunguko wa kwanza, ambapo Yanga alikuwepo nyumbani na mchezo huu waliweza kuupeleka pale visiwani Zanzibar. Sasa huu mchezo wa Mei 3 ni mchezo ambao unakwenda kutoa taswira nzima kwa upande wa timu ya Yanga, lakini pia kwa upande wa timu ya Simba Sports Club kulingana na kile ambacho timu hizi mbili waliweza kukionyesha kwenye mchezo wa fainali ya Muungano Cup, ambapo timu ya Yanga aliweza kupoteza kombe hilo akiwa bingwa mtetezi mbele ya mtani wake wa jadi Simba Sports Club. Sasa ni nani kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu? Tutakuja kukuhabarisha kupitia hapa hapa SR Media Mei 3 ndani ya dakika 90 za mchezo huu. Cha kufanya, endelea kutufuatilia hapa hapa SR Media Plus ili uweze kuhabarika na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, bila kusahau kulike, kushare na kusubscribe channel yetu. Lakini kama una maoni yako, weka comment yako sehemu ya comment section, na sisi tutakuja kuchat na wewe kupitia hapo.